Yani nimekuja kugundua bwana, yani ume si video zetu zimeenda bwana, kazirusha rafiki yangu. Ah, maisha bwana haya. Mimi nitakuonesha. Na mimi kabisa nitaiona sura yangu mimi, kumbe kuna magrupu fulani yeye yupo ambao kwa Australia kuna makampuni kabisa special kwa ajili ya ngono tu za wanaume kwa wanaume tu basi. Ushaona? E, upinde, naita upinde, yana support ushoga tu. Yana support ushoga tu. Unaona bwana. Kwa hiyo zile video waga sasa ndo anazituma na nini, kwa anachukua anakuaga hapo ile group lake sio peke yako. Kwa anakuwa watu Sauzi labda Msumbiji, Kenya na watu wake hao wote anawanyinga na yeye anatuma jamaa. Sasa sijajua jamaa apata faida gani, kwa sababu unaona mimi video labda moja ukimpostia labda video moja, yeye waga nakutumia kama dola 1,000 hivi video moja, ambayo sikio mimi sasa nikamuoneshaga na sura, akanitumiaga akaniongezeaga 500, yani kwa furaha na chochote hicho, kwa labda una shida bwana, yeye labda kodi yangu mimi imeisha, sijui labda yeye anataka mipango hii, yeye sio yani sio ana shida, anakwambia bwana yeye chwa kama usioni kama wapi wapi, mpunga wako unaupata. Kwa hiyo alikuwa hana shida hata moja yule shoga.
Ehe, kwa hiyo sasa ikawaje?
Kwa hiyo basi mimi nikaendelea na jamaa wangu, yule shoga yangu la wapi la Australia. Sasa mimi nilivyoenda, unajua bwana, ujue kwa mfano ukaja kugundua kwamba bwana huyu anafaidika, ndio anafaidika, alafu isitoshe hata kama anafaidika kuna vitu ambavyo vikaja vikanitokea ndugu yangu, ambavyo vikabisha mimi nikamwisho mwisho wa siku nikafanyaje? Nifanyaje? Nistopishe hii issue. Issue iliyonitokea kwangu mimi, unajua kuna rafiki yangu nilikwambia kazi yake ilikuwa kupiga mashoga, yani kazi yake kupiga tu mashoga. Sasa siku na mimi alikuwa mwanangu kishenzi. Kwa hiyo tukawa tumeachana kama miaka 5. Yaani hajulikani mimi sijui ipo wapi na mimi hajui nipo wapi, kwa sababu tuliachana yani katika mazingira fulani, bwana wewe katafuta yako mimi nitafute yangu. Yani unajua ile mtu unavyoondoka, kila mtu mshaji, kila mtu huyu anasikia huku, kila mtu anasikia huyu anasikia huku anasikia huku. Tukaja kukutana kwa sababu namba ya simu alikuwa hatujapeana, unaona bwana. Kwa hiyo hata mwisho wa siku mimi simu yangu ikaja ikapotea, unaona. Kwa hata kumtafuta nilikuwa kumtafuta ilikuwa ngumu. Sasa moja nikaja nikamgundua, nikaja nikampata. Nikampata maeneo moja ya Masaki huko hapo maeneo ya Masaki. Mwanangu nikamkuta jamaa kaashoga.
Naye amekuwa shoga.
Yaani kaashoga kabisa typical, yani ninavyokuambia shoga, shoga kabisa. Mshikaji wangu alikuwa mkazaji ile kishenzi. Yaani ile kishenzi mshikaji anakaza.
Yaani yeye ndiye alikuwa anawafanya mashoga naye kawa shoga.
Kaashoga. Akaja sasa kanihadisia ilikuwaje mpaka mwenyewe akaingia shoga, akashoga na hadi mwenyewe sasa akanitamani hadi mimi.
Anakutaka.
Eh, nitaka. Nikasema nikamkimbia mwanangu. Yaani mimi nimkimbie. Sasa mimi mwanangu sasa mwanangu tena mwanangu hivi. Sasa mimi nikafanyaje nikamfanya kitu hicho.
Ana plans yule.
Ehe, unaona bwana. Da. E bwana, nimemkuta naye jamaa kashoga, afu sasa anahadisia story yake ilikuwaje hapo miaka 5 hapa katikati tumepotezana. Unajua kumbe ukiwa na tabia ya kupiga mashoga. Yaani tabia yako ilikuwa tabia ya kupiga mashoga. Yaani tabia yako lazima naye utafanywa. Unajua kwa nini? Kwa sababu unaamini kipindi unamfanya yule mashoga, ahisi anasikia raha. Kipindi anasikia raha kwa ile raha na wewe unataka uigain uipate ile raha. Pale unapo wewe unaanza kupumuliwa. Ushaelewa hapo? Yaani ukiwa na tabia hiyo, wachunguzi watu wengi, wachunguzi watu kibao ambao hata mashoga waambie wewe ulikuwaje ukawa shoga? Ilikuwa tabia yangu ni kuwapiga mashoga. Mwisho wa siku na mimi sasa nilivyoona ile hali ya raha au ya ile
Au wengine wanawageukia.
Ehe, sasa au wengine bwana, mimi nimepiga na mimi nataka. Unajua na mimi nipiga mimi nataka.
Ukipiga unamwamsha hisia na yeye.
Eh, naye anataka naye afanyaje hali. Sasa ile hali naye kwa kuna mashoga wengine wanapiga naye anapigwa, lakini naye anapiga ujue. Je, kutofauti ujue hapo.
Yaani analiwa naye
Eh, sio kwamba eti shoga basi anapigwa pigo kuna tofauti na inasimama fresh na akisimamisha ngoma inasimama vizuri. Ushaona bwana? Basi nilipomkuta katika hali ile, afu na mwenyewe sasa naona depo zake anazoletea depo zake za nini? Za mimi kunitaka tena, yani ndio kanalisia kile mwenyewe. Nikamwambia wewe mwanangu, mimi nakuheshimu sana mwanangu. Yaani katika watu ambao niko na majeshi na majembe, wewe wa kwanza. Sasa katika hali hii tena kuta katika hali hii tena mwisho siku mimi tena nikupumulie ndugu yangu, mimi ndio na mimi ndio kipindi hiko ndo nipo moto. Sababu nilikuwa natafuta video natafuta nini, lakini nikasema ah, huyu jamani, uje mtu unamkuta yani kwa mfano yani yule kama sema kama dada yangu au kama blaza yangu au kama nani, afu tena mwisho siku nimfanye kitu kama hicho, yani hata mimi nafsi yangu inakataa. Unaona bwana, nafsi yenyewe imefanyaje? Ikakataa. Kwa hiyo shule nilivyoiona kama yani nilivyogundua kama jamaa naye kashoga, nikasema issue bwana iache. Sasa issue yangu kasema moja kwa moja bwana, mstari mimi nikamblock nikapiga chini. Sasa bwana mimi sitaki. Unaona bwana? Basi nasema sasa hivi mimi nadili na nani? Nadili na mishangazi.
Mishangazi peke yake mimi ndo nadili nayo. Yaani mishangazi kama mishangazi.
Yaani ukaacha kabisa kudili na mashoga.
Mashoga kwa sidi nao tena. Yaani tena sina mpango nao kabisa kabisa kabisa. Nikasasa sasa hivi nadili na nini? Nadili na mishangazi. Basi imeenda ikaja kanipatia changamoto nyingine. Kuna lishangazi moja ndiyo imelipata lina hela na nini na nini na kila kitu. Lakini huyo yeye alikuwa ni jamaa, ni mke wa mwanajeshi. Unaona bwana, ni mke wa mwanajeshi kabisa, mwanajeshi. Sasa mimi kwa sijui, unajua ile tamaa vijana bwana, unapata kitonga, unapata kitu cha mtelezo. Kwa lazima una hapa hapa mimi napita nao. Unaona bwana, hapa hapa napita nao. Unajua vijana sisi asilimia kubwa kuna vitu kazi rahisi rahisi ndio tunataka sisi. Sababu ushaona kabisa hapa uhakika hapa hela napata. Ah, wewe sasa kazi ya nini? Wakati tunajua kabisa hapa hela napata, nikitekenya kifanya nini? 300,000 nikitekenya kifanya nini? Milioni 2 nikitenya. Yaani ile nikitekenya kidogo, bwana kilialia, unajua la mashangazi nayo uje kudeka. Je, lishangazi uje kudeka ndo nalipiga hela. Bwana unalia bwana mama bwana mimi na shida kiasi fulani hivi na hivi, kuna issue zangu hivi na hivi. Chwa. Mzigo unaingia.
Haraka tu anakulea kama mwanae.
Yaani haraka sana, haraka sana. Sasa siku moja bwana nakumbuka shangazi moja nimepata ipo maeneo ya Sinza. Limepanga Sinza apartment kali. Apartment kali nzuri, pazuri ndani kwake. Yaani pazuri kabisa. Bwana siku nataka kwa sababu hivi siku zote kuna pigana pinya na guest. Sababu afu shingeni kwa nakwambia kwamba mishangazi kwa nini kwa nikubali. Mimi nilikuwa katika watu ambao wanatumia dawa za mikongo, dawa za kubusi, mimi dawa za gani za Masai sokula. Kwanza Masai ndio alikuwa rafiki zangu. Nilikuwa nikisema bwana mwezi huu nafunga naenda Arusha, ujue nenda kuchukua dawa tu.
Zigo.
Ehe, na kienda kikoba changu basi natembea kila poli, kila poli, kila poli na Masai ndio alikuwa wanangu hivi wa Masai. Unaona bwana kila chocho naenda chocho nachukua dawa hii, hii bwana dawa hii bwana, hii inaimarisha misuli. Hii dawa hii bwana, dawa hii inapiga unachelewa kupiga. Yaani dawa hii sio unakuwa ipati hata moja. Yaani ngoma kama sio nikwambiaje? Ngoma kama ipigwa ganzi. Yaani unapiga yani ukisema upandie, yani kuinua, yani ukisema upandie kutoka masaa matatu. Kutoka nayo upo hoi na hiyo hiyo. Yaani kipindi cha ndio piga hata 7, mimi nimepiga hiyo moja tu.
Yaani leo yako moja.
Chwa! Na kipiga, si nimelala hapo. Yaani siinuki.
Oi.
Siinuki. Yaani ipo hoi kabisa. Unaona bwana. Kiwa nimepiga. Kwa baada hapo mpaka nisikie bwana na mishangazi waga ichoki. Yaani si kwa nini? Yaani kuna umri fulani ukifika sababu hisia zao zinakuwa zipo mbali. Kwa mpaka wewe umemlizisha kabisa, umemfikisha.
Kazi uifanye.
Ka ndugu yangu, kazi umefanya kweli.
Mtu wa kazi.
Yaani kazi umefanya kweli kabisa, kazi unajua umefanya kweli. Kwa ngimpandia mpaka sasa bwana inatosha. Na mimi hata kama inatosha sababu unajua ile dawa zinamdamia, dawa zinakuwa yaani ushaisua misuli.
Kwa hiyo unakuta yeye amechoka, amesema tayari, lakini wewe bado hujamaliza.
Umechoka bado, wewe bado hujamaliza. Basi mwisho wa siku bwana utakuja kuniua. Wewe mtoto, wewe mtoto, wewe mtoto mzima au mtoto? Lazima uulize. Unajua? Unaulizwa lakini wewe mtu mzima au mtoto? Hamna bwana, wewe una nguvu gani? Yaani mama nabii wanakuuliza una nguvu gani?
Hadi nakolea mama.
Toka nimezaliwa mimi sija kupata shughuli unipa wewe. Yaani mtu anakusifia mpaka mwenyewe ah, kio unajua kichwa kinachofanya ngoma hii Arusha, unajua hichi kitu cha Arusha. Wewe mwenyewe tunafika kwa sababu bwana huyu hapa anisifia mimi najua.
Kwa hiyo ulikuwa unatumia tu madawa ya kienyeji au mpaka mengine ya madukani na nini, yaani wewe unachanganya tu bado kupata nguvu.
Yaani kuna siwezi kuisema hizo dawa, vijana wengi wanajua. Sasa nikisema niseme nitafunda, wewe nimefundisha. Unajua jamii inaniangalia unajua. Kwa hiyo kuna hali fulani lazima tupo katika kuelimisha.
Yaani sasa nataka kufahamu ni za kienyeji sana ama zikopo mchanganyiko ama zote kwa pamoja?
Ah, mimi ndugu yangu mimi nilikuwa napiga zote kwa pamoja. Lakini sasa mimi kwa gonga za kienyeji kwa sababu za kienyeji naamini mimi ujue dawa zote za kienyeji waga ziasili mwili. Ehe, dawa zote unaziona miti shamba yote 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 haiasili mwili. Ushakuwa na miti shamba, mtu anapiga miti shamba, asa bwana ame overdose ya miti shamba. Ushakusikia mtu bwana kameza dawa ya miti shamba, baba bwana dawa ya kuchemsha.
Kanywa labda vidonge vitano badala ya kimoja.
Ehe, mkiwa sita kapiga. Baada hapo kafa eti bwana ka overdose. Ulisikia hicho kitu? Lakini dawa za nini za kizungu zinageuka kuwa sumu.
Kama umeambiwa unywe vidonge vitatu ukanywa saba.
Vitatu ukizidisha ndugu yangu, ngoma tumekukosa. Kwa hiyo mimi niko naamini vidonge vya miti shamba ndio dawa ambazo zenyewe na ndio zenyewe kweli na ndio zinagusa. Yaani ukipiga kuna zangu nikienda Arusha, waga nikienda hiyo nikikosa hiyo basi mimi nitakata kwenye foleni yangu nitakaa nitazunguka kila karibia Arusha nzima. Hai madi nipate tu mzizi wangu. Na mzizi nikichanganya, nikisema nikichanganya mzizi huu, nikichanganya mzizi huu, nikichanganya mzizi huu, najua kabisa hapa masaa matatu mawili mimi ndio nashuka. Kwa hiyo mimi kuchanganya dawa, nikisema bwana dawa hizi kidogo, labda unajua dawa kuna kuishiwa. Ehe, kuna kuishiwa dawa kwa muda mwingine sasa inabidi hivi niingie sasa dawa za nitafute za kizungu sasa.
Chwa lakini dawa za kizungu sio kali kusema, yani muda mwingine tu sio zenyewe mimi kama naziamini kaza mitishamba. Unajua kuna ile dawa unaiamini, unajua hapa nishakunywa, najua naiamini. Kwa mimi mama alikuwa ananipenda. Sasa mkasa unanitokea ndugu yangu. Yani huyo bi mkubwa yeye alikuwa mwake mwanajeshi. Unaona bwana, mwake mwanajeshi. Unaambiwa sasa siku hiyo afu kapata apartment ya juu, yani kama gofa la pili useme. Unaona bwana. Sasa kumbe bibi mkubwa alikuwa sijui anafuatiliwa, sijui ana nini na mume wake. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi ni katika harakati za kuingia katika, kwa sababu bwana akaniambia leo bwana Jumapili bwana itabidi uje kwangu kwa sababu alipanga apartment. Nikamwambia sawa, sababu mkubwa hamna shida, sawa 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 sawa, tukakubaliana vizuri. Kwa mimi sherehe nikaoga vizuri nini, kwa sababu mimi nilikuwa kaa Kinondoni. Nilikuwa kaa Kinondoni Moscow. Unaona bwana, nilikuwa kaa mimi. Kwa nikaingia pale Sinza, naona chap, kaingia, nifika pale nikamkuta bi mkubwa. Bi mkubwa dakika mwisho, kumbe bi mume wake bwana anamfuatilia. Unaona bwana. Kwa hiyo kuingia mume wake kuingia hivi chwa. Sasa dakika mwisho mume wake alichokifanya yeye, sababu alikuwa na rafiki zake, yani kwa kuja kama kwa ushahidi fulani kwamba bwana tumemkuta, kwa akachukua tu watu wake nje, unaona, kwa sababu kuna sehemu waliwatega, achukua katipiga cha nje.
Yaani mchongo ulikuwa ushachorwa juu.
Ehe, ushachorwa. Unaona bwana, sasa tujui chochote kile, hatuna lolote, hatuna hilo wala hili, ambao anatoa macho. Mimi bi mkubwa nilipogundua tu mimi mkubwa, nikamwambia bi mkubwa, nikabidi nilina bi mkubwa. Nikamwambia bi mkubwa, mimi nikifanya chochote kibaya, mimi nadili na wewe. Wewe ndio umeniuza, wewe ndio umenichoma. Mimi mwenyewe sijui bi mkubwa niambia, mimi mwenyewe sijui kinachoendelea. Mimi nimeondoka sijui kinachoendelea, kumbe watu wamemtrack bwana. Wanaona kila kitu, njia zake zote, choa choa, naingilia hapa, atokea pale. Mimi kwa sijui chochote. Ah, niangalia hivi nikasema a a. Kwanza mimi nikakuta historia kwanza, kuna mwanangu tofauti na hivyo katika harakati zangu, kuna mwanangu alisha kupambana na mke wa mtu, akampiga shanga, akaambia akatike. Akabidi akatike, watu wanampelekea kipepe. Ah, nikakumbuka hii nikasema hii itakuja kunitokea mimi. Yaani kipindi napiga namna gani mashoga, lakini na mimi sasa mimi alafu nakurekodiwa juu. Na mimi yani katika sehemu ambazo mimi nilikuwa nakubali, nilikuwa nasema walikuwa wananikubali maeneo ya Buguni mjomba wangu. Sasa akija kiona video akaona mimi bwana nimepelekwa namna gani nakuwaje? Yule mjomba mimi nilikuwa naamini. Kwa hiyo mimi na maana mjomba wangu ninavyokuambia hivi, hata matukio yake kuna muda matukio mimi alikuwa ananipa. Hebu tumalize na alafu ndani ya nitakuhadisia kuhusu mjomba. Ah, matukio yake alikuwa ananipa mimi mjomba. Unaona bwana? Kwa hiyo nilivyogundua nikamwambia mimi mkubwa, mimi nalia na wewe. Mimi nalia na wewe inakuwaje? Kwa hiyo nikaangalia nikasema ah, hapa mimi lazima nipake mafuta. Yaani hapo kwa vyovyote mimi sioni nitatoboa wapi. Nilichokifanya kwa sababu kwa kuna dirisha. Dirisha mabaki mimi nikabidi niingize kichwa kwanza. Ingiza kichwa cho cho cho, nikaona kichwa kimepiga. Unajua sehemu yoyote kile nakupa wewe. Sehemu yoyote ile ukiona imeingia kichwa, ujue mwili unapita. Yaani sehemu yoyote ile ukiwa umeingiza kichwa kimepita kichwa vizuri chwa, ujue mwili unapita. Basi chwa imeingiza kichwa nikadomokea chini. Ya chini wewe pu! Ipo chini. Ipo chini japokuwa shingo hii, shingo nilipa.
Kwa hiyo ulijitupa kutoka ghorofa ya pili.
Ghorofa ya pili mpaka chini, kutoka hapo nikakalia, yani nikadondokea kama shingo hii. Kwa shingo ikawa imestuka, lakini nikasema sina jinsi. Hata kama shingo ninavyokuambia na kiboxer tu. Uzuri wa Masaki asilimia kubwa kuna muda ile misamisha ile saa ya mchana mchana sana saa ngapi huaga hamnaga watu asilimia kubwa. Yaani watu nakutana nao wawili kwa watu watatu. Bwana anakimbia, watu washajua huyu jamaa chizi nini? Na nakimbia na shingo hapo, oh shingo inauma. Ah, shingo inauma vibaya, nakimbia huku nashikilia shingo yangu, yani shingo inaniuma kishenzi. Kale nimekimbia nimepusha vuko msala. Nikampigia bimbo nikamwambia bwana kwanza mimi sitaki mazoea na wewe, sitaki kabisa mazoea na wewe. Yaani pita hivi pita huku. Yaani ukiona mimi nipite kushoto. Matusi mengi. Matusi mengi ninavyokuambia. Tukana sana. Ah, sio hivyo bwana, kwa sababu mkubwa mwenyewe alikuwa anajua kabisa huyu dogo alikuwa analizisha. Mpaka kuna siku ile japokuwa naona yani uone kama ule mjadala ulivyokuwa pale. Unaona alivyomfamia tu. Mume wake sasa anamsema kwamba mimi nimekupa nini? Nakupa nini mpaka unaona hichi huyu mtoto mdogo kijana mdogo unakupa nini mpaka mimi siokupa. Akamwambia wewe, akabidi mwambie ukweli. Mimi huyu dogo ananipa vitu, ananipa vitu vizuri. Akanambia na mchana yule mjeda. Kwa vitu ananipa vitu vizuri, wewe uje kunipa.
Mtoto mdogo ana mambo makubwa.
Mtoto mdogo simuone hivi mtoto mdogo lakini ana mambo makubwa kishenzi unavyofikiria. Wewe angalia, akaambiwa sasa. Wewe unajua kama kumbe mume wake bwana ngoma isimame. Kaambia mimi nimekwambia kila siku uende kwa wataalamu, ende wapi, ende wapi. Hiyo kidogo ngoma isimame lakini hamna shughuli. Au kwa majibizano akasema subiri sasa, subiri nikuoneshe. Nijibu mimi hivyo. Kwa hiyo ingebidi ndio ingia akachukue wenzake. Kwa mimi nimeruka nimeamsha.
Basi ameondoka. Sasa mimi kuna issue hii, issue nyingine kuna issue ambayo watu wengi waifahamu, issue ya VIP. Yaani unaona kuna mishangazi mingine nakupa VIP.
Yaani wewe ulikuwa unaona baada hapo wewe unadili tu na mishangazi, mimama tu.
Mimi mashoga tena nimetoka huo mfumo kwa sababu mfumo mbaya ndugu yangu. Mfumo huo nayo unakuwa shoga. Yaani mfumo huo unakuwa shoga tipikali. Kwa sababu ile hali ile inakuingia na wewe kama hivyo tutakuelezea. Kwa hiyo mfumo wa mashoga
Changamoto za mama ndo hizo. Kama hiyo umefumaniwa, nyingine ulifanyaje?
Changamoto nyingine kwamba mimi nilipigwa VIP. Nilipigwa VIP. Yaani nikisema VIP yani mbama anakuambia bwana mimi kwa sababu mimi asilimia kubwa mimi napigaga na kinga. Yaani asilimia kubwa mimi katika vitu ambavyo nilikuwa najilinda mwili wangu. Mimi mwili wangu nilikuwa najilinda kiasi kikubwa sana. Kwa asilimia kubwa mimi nilikuwa napigaga na kinga. Yaani wewe utaruka ufanyaje mpaka ni ukubali na kupiga kavu. Ah, ujue mwanangu wewe, ujue yani nimekuamini au nimekuja kwa sababu nilikuwa na vipimo vyangu. Na vipimo vyangu he. Kwa hiyo ukiona mimi sina uthibitisho kamili sasa sije sababu ya kipimo, waga mimi na isije mambo kama mengi. Nipige sasa nikapata yani katika vitu ambavyo kwa sivipendi. Mimi hadi gono ishe kuumwa unajua ndugu yangu. Magono makaswenda. Ah, kwa hiyo yani kwa mwezi kupata mara mbili mara tatu kitu kidogo kwa sababu si ndio shughuli yangu bwana. Sasa ukiona mimi nakuamini basi nakuamini kabisa. Basi nikalipa jamaa bibi mkubwa akalipa VIP. Yani VIP yani sio uoga kama nilivyokuambia uoga sisi tuna yani sisi tunapatikana. Yani mimi kwa sababu kama bibi mkubwa hawezi kupata hivi hivi bila kuunda nenye mtandao wenu. Kwa tuna mtandao wetu wanaume tunajiita wazee wa kazi. Kwa wale mashangazi wana request kutafuta vijana wazee wa kazi. Waga ile group Yani sisi ndio tunatumika.
ndio mnaojiuza.
Yani sisi tunatumika. Sasa tujiuze, sisi tunatumika. Kwa sababu wale labda kama hivyo wanatafuta vijana ku spray nao nini na nini nini na nini, si unajua. Kwa hiyo sisi ndio tupo kwa ajili ya shughuli hizo. Na hiyo kama kazi tumefanya. Ushaona bwana. Basi akawa amelipia VIP yule bi mkubwa. VIP, lakini nilivyoona afu alikuwa hataki kuzima. Afu alikuwa asubiri jioni, mimi naambia babi mkubwa sasa hivi ndio muda huu saa 10. Sasa subiri ifike mishale saa moja moja. Mimi saa moja moja kuna mchakato nataka niufanye. Wewe kabla subiri ifike saa moja mimi kama hela nitakuongezea. Nikamwambia sasa hivi mbona una issue gani? Kama una issue gani tufanye dakika kadhaa hivi na hivi. Ah, mimi sasa mimi issue zangu sisi namaliza usiku. Akasema basi hamna noma kwa sababu hela yake nzuri. Hamna tatizo. Basi mimi nikakubaliana naye kwa sababu mimi toka changamoto hizi inabidi sasa mimi nikupelekeze mimi location. Kwa hata chochote kitachokuta najua umenifuata. Uje kuliko kumfuata mwanamke sababu yeye ndio umemfuata, kwa sababu chochote kitachokuta wewe ndio utakuwa umehusika. Na wewe ndio umeyataka. Kwa hiyo ili mambo asije kama mengi mimi ndio nifuate. Basi tu nikawa nimemrequest akaja amekuja. Mpaka pale basi kwa usiku, lakini nikimwangalia yule bibi mkubwa ana mapele mapele ya kutosha. Yaani mapele mengi kishenzi. Kama mimi huwa mimi bwana acha nifanye na kinga. Ah, mimi hizo sitaki habari hizo. Kataa kabisa. Nikimwangalia bibi mkubwa, mkubwa kama kaungua. Yaani unamuona kabisa bibi mkubwa ukafanyaje? Kaungua nataka niue. Ah, mimi sitaki kuelewa, sitaki kufanya nini chochote, niambie chochote. Mimi nishakupa. Unajua mimi mkubwa shauti zikaanza pale pale.
Na alitoa hela ya kutosha ama hela yake ilikuwa ya kawaida?
Mzigo wa kutosha. Sasa mtu akakwambia hivyo mzigo uje mzigo mzuri. Ah, mimi sitaki kuelewa na mimi hela, yeye mimi waga nachukua kwanza hela. Kwa hiyo nikishaona nzuri nilikuwa nachukua na kula na hifadhi, nitumie kwanza advance, kwa napiga advance afu naongezea na hela nyingine. Kwa hapo advance tu hela nzuri. Ah, sasa siku yenyewe show maalum inakuwaje? Kwa hiyo mimi cha kufanya mimi sitaki kuelewa. Ah. Je, mimi je sisi hata tumetaitu kama hivyo, waga tuna mbinu zetu ambazo hizo mbinu labda inaweza waga, unajua katika asilimia hata kondomu ujue, hata hizi kondomu zinatumikaga, lakini sio asilimia eti 100 kwamba zina hazisabishi zinasababisha eti zimekukinga, sio asilimia 100. Katika asilimia labda 100, basi asilimia 70 upo salama, asilimia 30 haupo salama. Unajua kuna magusano, kuna nini, kuna nini na nini, kuna nini, yani hivyo vitu, yani hivyo katika ajali kuna ajali, katika pale pale katika kufanya kuna ajali vile vile, ndio hizo, kuna kuchanika, ndio hizo nakwambia. Sasa uwaga tuna mbinu zetu ambazo tunatumia, tushaona vimetaitiwa kama hivyo. Sisi wakubwa tushafika tushapiga sana mishangazi, kwa hiyo tunakuwa kuna mbinu zetu. Tunaona tumetatiwa kama hivyo, waga tuna mafuta yetu, waga tunaweka special mafuta yetu.
Au tunaweka katika mashine yetu vizuri, tunaipaka vizuri mashine yetu chwa chwa, na tunampaka kidogo kwa hata msuguano unakuwa fanyaje? Mambo yanakuwa laini. Kwa hiyo hiyo na sio haimaanishi kwamba eti utopata au utapata, katika asilimia za kupata zinapungua. Kwa hiyo utakuwa unaishi na asilimia hizo, ndio kwanza kukwambia. Kwa hiyo asilimia kidogo unasema hizi nitapata, hizi sitopata, lakini asilimia kubwa kwamba hutopata. Inabase kwenye utopata. Kwa hiyo kuna